Karibisha Ustadh Hafidh aje kumaliza insha Allah. Mbele yetu tumeswali na mwanachuoni mkubwa Sheikh Taha Suleiman Bane maarufu. Shekhe, amri kwa kwako kutoa salamu tu, make una udhuru ambao ulishaniambia tokea mwanzo nisikutie kwenye kitanzi na waumini. Uliniambia mimi baada ya sala tu na miahadi na ahadi na mtu katika msikiti wa Kitumbini, na kuchunga miahadi ni moja katika uadilifu ili kupoteza. Lakini ikiwa umefika mtu kama wewe, dunia haiwezi kunielewa, waumini hawawezi kunielewa Sheikh Taha, kwamba wewe umefika, hata salamu kuwasalimia. Yani hawa waumini wenyewe wa Mtoro, somi basi mwanafunzi wako, hawanielewi chochote. Vipi Sheikh kafika hajafanya lolote mwanachuoni kama wewe, hata salamu inatosha Sheikh. Ndio taratibu, ndio adabu Sheikh. Hamwezi watu kama nyinyi mkafika ikawa watu tutafanya kama hatujafanya hatujakuoneni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, ni kweli aliyosema kiongozi wangu, ilikuwa baada ya swala nitoke, aliniomba labda niseme jambo nikakataa, kwa sababu mimi binafsi nimetosheka 100% na khutba mbili za imamu wetu Sheikh Abdullah Al-Mundhiri, Allah amhifadhi, Allah amfungulie upeo, bali nakiri kwamba aliyoyasema ndiyo khulasa ya yote aliyosema mwezi mzima wa Ramadhani. Kitu kubwa ni hicho kwamba soma utakavyojaliwa, sikiliza utakavyowezeshwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kulipa anaangalia amali, haangalii ukubwa wa ilmu ya mtu. Na eneo ambalo tunafeli sisi ni kudhania mtu akishakuwa na ilmu basi ndiyo yamemwishia majambo, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anachotathmini kwetu ni utendaji. Kama ilmu, hata Ibilisi ana ilmu ya kutosha ile ya kumjua Mungu hasa. Nadhani mnakumbuka katika sakata lile la yeye na watoto wa Adam, alimjua Mwenyezi Mungu akamuomba yeye asimuue haraka. Alimuomba nani? Alimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sasa sisi tunayoambiwa, tunayowaidhiwa, tunayosoma vitabuni, thamani yake kubwa ni kuyafanyia kazi. Alim ikiwa anayoyasoma ni mengine, utendaji wake wa matendo ya kila siku ni mwingine, alim huyo hana makazi zaidi ya moto wa Jahannam. Kusoma Qur'ani utakuta mifano miwili mibaya imepigwa kwa wanavyuoni wasiofanyia kazi. Ule alladhina humilu taurata thumma lam yahmiluha kamathali alhimari yahmilu asfara, ni mfano wa wanavyuoni wasiotendea kazi yale walioyajua. Na kuna ile kule in tahmilhu yalhath wa in lam tahmil alayhi yalhath. Mifano yote miwili ile ya mbwa, ya hapa kama punda, ni mifano inapigwa kwa watu wenye ilmu. Na hapa ilmu si lazima uwe umejua sana, ni kile kiasi ambacho shekhe alikuwa akikirudia rudia, tulikuwa tunajua lakini hatukuyafanyia kazi. Kwa hivyo salamu hizi zinabeba tukumbushane kwamba umuhimu ni kufanyia kazi. Asijifaharishe mtu kwamba amesoma sana, ana uelewa mkubwa sana. Jambo la maana ni kufanyia kazi ilmu. Faalimun biilmihi lam ya'malan mu'adhabun min qabli ubadi alwathan. Ni maneno ya mwanachuoni, anasema mwanachuoni, mtu mwenye ilmu, ikiwa ilmu hakuitumia akaifanyia kazi, siku ya siku ataadhibiwa yeye kabla hata wale walioabudia masanamu. Kwa hivyo kubwa ni hili kwamba hutuba hizi tu tunazifanyia kazi, vinginevyo itakuwa wao dhima zao wanaotuhutubia zitakuwa safi, lakini itakuwa wametubebesha mizigo. Itafikia siku mtu ataomba asingekuwa anajua ile namna ya anavyoandamwa anaijua. Kwa hivyo ndugu zangu, haya hayakuwa mawaidha, ila ni salamu katika kutii amri za viongozi. Lakini niseme kwamba khutba ya Sheikh Abdullah imetukumbusha na kutubebesha dhima kubwa. Kila mmoja wetu ajue kwamba yeye ana dhima ya kufanya kazi yale anayojua. Kila ukijua ujue una dhima ya kuyafanyia kazi.
Na Imamu Ibn Raslani anasema ukishajua, ukiwa na ilmu itumie japo kidogo. Akatoa mfano hata 1 ya 10 kama ilivyo kwenye zaka, ili uweze kuondokana na kiza cha jahili, kwa sababu kama unajua hufanyi kazi, wewe unaonesha usugu na unaonesha kuwa umekosa adabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zetu, mama yetu aliyotangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu ampokee kwa vizuri, na pale alipoteleza kwa binadamu basi amsamehi. Na ndugu zetu wanaoumwa, tunaoumwa, tuna shida mbalimbali, Allah Subhanahu wa Ta'ala atukunjulie, atupe faraja katika majambo yetu. Nafikiri kwa haya Imamu utafunga ili na hiyo dua na sisi itukumbe kwa pamoja.
Je, umeshafanya maandalizi ya kutekeleza ibada ya hija mwaka huu? Zamzam Center inawatangazia Waislamu wote kuwa imeshaanza kupokea maombi ya waumini wanaokusudia kufanya ibada ya hija mwaka huu, yaani mwaka 1443 Hijiria, sawa na mwaka 2022 Miladia. Gharama za hija mwaka huu ni dola za Kimarekani 6,500 ambazo zinajumuisha huduma zote wanazostahiki mahujaji wanapokuwa safarini Maka na Madina. Msafara utaongozwa na mkuu wa msafara Sheikh Abbas Bantulaki pamoja na Sheikh Othman Maalim na Sheikh Yusuf Kadago. Tarehe ya safari ni tarehe 28 mwezi wa 6 2022 na kurudi ni tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2022. Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za Zamzam Center zilizopo mtaa wa Clays Sites, Kipata, Kariakoo. Nyote.